Wamefanya mema, ni wazuri, wana sifa zao, lakini wewe tu kwa neema Mungu wala upendeleo ukawapiga ngwala wengine wote, na hata jamaa kakutoka Majita kakakuchagua wewe, kakupenda wewe, kakakubali ya kwamba tunashikamana na wewe. Jihadhari na mambo yafuatayo. Ndoa itakapofungwa na mchungaji wa kanisa hili, Biblia inatoa agizo katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 22.
Biblia inasema, hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi?
Ndio. Akaona mimi siwezi kuendelea kutangatanga bwana.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
Mimi ni binti wa viwango, siwezi kutangatanga, akasema Karoda.
Mwanamke atamlinda mwanamume.
Sikia Biblia inasema, yaani utakapotu mchungaji amesema sasa wewe Roda na yule kijana ni mume na mke. Mungu anasema, Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Atalinda mwanaume. Sikia, utakapofungishwa ile ndoa, linda, weka lindo, utunzile, linda. Sasa linda kwa mambo haya matatu. Na wote ambao tuna ndoa hapa, wakina mama mnaosikiliza kwa makini, haya kama uyafanyi, kaa vizuri. Utabaki kuona wani wa kwako tu mnapokuwa pale, lakini akiwa sio wa kwako. Ukizembea mambo matatu. La kwanza wada, la kwanza ni hili katika kitabu cha Ezekiel 24. Twende kwa haraka. Ezekiel 24. Mengine sasa nisiposoma nitatoa tu mashauri maana muda unakwenda. Ezekiel 24 mstari wa 10.
Anasema, tia kuni nyingi,
Ndio. Tia kuni nyingi.
uchochee moto,
Hivi unachochea moto unafanyaje nini ukichochea moto? Maana yake unaandaa chakula. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha uwe mama wa viwango kwenye kupika. Yaani kama hujui kupika umefeli mtihani wa kwanza. Kwani kupika unapigwa chenga? Endelea.
itokote nyama sana,
Yaani nyama imekuja, dagaa imekuja, imetembea imekuja, nyama imekuja, anasema itokose sana, alafu
fanyiza mchuzi mzito.
kama mchuzi kama namna gani? Sasa wewe ukienda kienyeji kwenye kupika, yanakuja matembele mazima mazima kwenye bakuli kama imetoka shambani. Zinakuja dagaa, zinakuangalia namna hizi, zinamwangalia mwanaume kwenye bakuli hivi. Na zimepikwa kienyeji na vichwa. Mchuzi mweupe tu, utakuwa umefeli. Maana atakapoondoka huyu mwanaume akitembea anakutana na mama niti. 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 Mama nitilia amekaanga chwa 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 chwa. Wewe zina kwako unaweka tu. Zinaangalia tu namna hii. Kwa hiyo Biblia inasema weka na mchuzi wa namna gani? Mzito, ili tonge ikipigwa namna hii kwenye mchuzi, ikifika hapa haisubiri mwenzake. Yaani inapitiliza tu. Wakati mwenzake anataka kuingia, yenyewe ilishaenda. Jamani, Mungu umenichelewesha, nimeshuka. Utajikuta huko hapo. Kama mchuzi usikatembee. Sasa mengine mawili mawili, wale tulioko nyumbani na mama, sikilizeni kwa makini. Haya mawili pia usitembee. La pili, hakikisha Roda, kazi ya kumwandalia huyo mume uliyepewa na unayekwenda kufunga naye ndoa, hiyo kazi ya kumwandalia nguo, hiyo kazi ya kumnyoosha ni ya kwako. Maana watu wengi wakina mama wengi wamefanya uzembe, wameachia eti wafanya kazi wa nyumbani, eti ndiyo atafua nguo ya baba, atafua eti nguo za mwanaume, atazinyoosha hata kama zimetatuka kwenye ruduli. Hivi imetatukaje huku? Yaani nguo ya baba kabinti ka kazi kanaiona mpaka ilivyokaa ilivyotatuka tatuka. Usifanye uzembe huo. Kazi hiyo ni ya nani?
Fanyaga hivyo kweli? Wana wengine ni wazembe, wanaachia watoto binti. Na ndio maana mwambie kina mama, unashangaa baba alikuwa ni mwaminifu, unashangaa ameshakasogezwa na kale kanani, maana ndio umekaachia huduma kumpokea mzee. Binti mkampokea baba yako anakuja, kanapokea, peleka maji bafuni, niletee taulo. Mzee anajifunga, akifika bafuni kanaweka maji, mtoto yule anaona mpaka kifua cha baba, anasema baba kaangalia namna kabisa, na tunajua siku hizi kuoga kametabasamu namna hii. Anasema naona hata nikafanya kwa kanyumba. Wewe umekaa tu. Hey, hey. Jambo la tatu, MC nimalize. Jambo la tatu ili na lenyewe ni la muhimu. Uhakikishe ya kwamba haulifanyii mzaha. Ukishahakikisha kwamba umepika vizuri, ukahakikisha kwamba nguo zimeandaliwa. Jambo la tatu, hakikisha usiondoke kwenye smart, kwenye kupendeza. Hata kama unatoka kulima, sio unatoka kwenye kazi, hakikisha unafanya urafiki na maji ya kuoga. Umesikia nilivyosema? Yaani hata kama umetoka huko umechakalika, fikia oga, uwe smart, uvae vizuri, upendeze. Maana huyu mwanaume ataendelea kukuona wewe ni kasichana siku.